Ili mkitaka tuwafungulie, tunawapa masharti kama baraza. Ukiakidhi hayo masharti ndani ya siku hii ya leo, kesho tunakufungulia, hatuna tatizo na wewe. Kwa hiyo nitaomba msikilize haya masharti ambayo tunawapa. Sharti la kwanza, nyie wenyewe tuliowafungia muandike barua za kukiri kutokurudia makosa. Kwanza ile protection order ulioandikiwa usaini, ifuatane na barua ambayo utaandika, na katika barua hiyo mambo ya msingi ambayo tunataka uyabainishe ili tukufungulie. La kwanza, kwamba hutarudia tena kupiga kelele zilizovuka viwango, na kuahidi kwamba ukitokea kwamba umezidi viwango tukuchukulie hatua kali za kisheria, ikiwa ni pamoja na kufuta leseni yako ya biashara. Hilo sharti liliwepo. Sharti la pili, uahidi kujenga miundombinu ya kudhibiti kelele ndani ya siku 30 na uweze kupata ushauri wa kitaalamu kutoka kwa wahandisi wa sauti. Nendeni chuo kikuu cha Dar es Salaam, chuo kikuu cha DIT, nendeni vyuo vikuu hivi vya uhandisi. Wale tunaoita sound engineers wapo, wafike kwenye maeneo yako, wafike kwenye nyumba yako kama ni ya ibada, kama ni nyumba yako ya starehe, watakuelekeza bwana, sauti hii ukipiga hivi unaweza ukaweka kwa ndani kawa desibeli si ajabu hata 60 70, lakini aliyeko nje kule akawa na desibeli zake 40. Utaalamu huo upo. Sharti jingine la tatu ambalo tutakutaka uliandike kwenye hiyo barua yako ni kwamba utafuata masharti ya leseni yako kama kibali chako kinavyoelekeza. Kuna watu wana vibali vya kumbi za densi na burudani. Endelea na kibali chako cha densi na burudani huko ndani. Kama wewe ni densi na nini, fuata masharti uliopewa. Kama duka lako ni la vileo, liko store, basi bakia na duka lako la vileo. Tusione wewe umepewa leseni ya duka la kileo, lakini hapo nje unaenda kuchezesha tamasha, au hapo nje unakwenda kuweka disco. Hapana, fuata masharti ya duka la kileo. Kama wewe ni baa ya kuuza vileo, leseni yako inasema ni kioski chako kidogo, sijui umeweka kwenye open ground au kwenye eneo la wazi. Sasa tutegemei kwenye eneo la wazi kama wewe umepewa leseni hapo na halmashauri ya kuuza vileo au kuuza soda, uanze kuweka tena disco pale, au uanze kuweza kwenda kufanya tena, unaanza kuchukua watu wa kwanza kupiga kama DJ, yani unaanza kuhamasisha wateja waje pale. Hapana, fuata masharti. Kwa hiyo yote hayo yaandikwe kwenye hiyo barua. Ukituletea hayo, tunakuandikia barua leo hii ya kufungua biashara yako na nitaisaini mwenyewe. Unaendelea na biashara yako. Baada ya pale, tunaendelea na ukaguzi. Tutaendelea kufuatilia mara kwa mara sehemu zote zenye uchafuzi wa kelele, kwa kuwa kuna wengi ambao hatujawafikia bado.